Ni mchana wenye jua kubwa kwenye mji wa Simons karibu na bahari jijini Cape Town. Nyani watatu wadogo wanaonekana wakirukaruka huku wakisababisha vurugu na vilevile kuruka kwa paa za nyumba za wakazi. Tukio hilo linawavutia watalii pakubwa, baadhi wakilazimika kupiga picha nyani hao wanapozua vurugu. Hata hivyo, wenyeji hawavutiwi kamwe na mambo yanayotekelezwa na nyani hao. Wamekuwa mzigo mkubwa kwa wakazi wa mji wa Simons. Tukio hilo la nyani kufanya uharibifu ni jambo la kawaida maeneo hayo. Huku shughuli za kibinadamu yakizidi kuimarika karibu na makazi ya asili ya wanyamapori, wanyama hao vilevile ndivyo wanavyozidi kukaribia makazi ya binadamu, kutafuta vyakula na mahali pa kujivinjari. Baadhi ya nyani hulazimika kuingia hadi majumbani na kufanya uharibifu mkubwa. Hata hivyo, kuna baadhi ya wenyeji ambao wanafurahishwa na mienendo ya wanyama hao, ili hali wengi wao wanachukizwa mno.
So what we have in Cape Town, which is really unique, is that Table Mountain National Park is an unfenced open access reserve. And the way that it is laid out is that it is intersected by urban areas, by roads, by farms, by homesteads, by whole developments in places. And so we get to live in this reserve, not just on the border of it. We're all actually living within a reserve by definition.
With some trepidation, I see that the rangers have been doing a really good job for many years now, and a lot of people aren't around to do the job themselves, and also don't have the training and experience to take care of the neighborhood and to look after and keep the baboons out themselves. So yeah, I don't think it's a good thing. I think the monitors should be supported.
Kuna nyani ambao wameanza tabia za kuudhi kama vile kuvamia jikoni na migahawa na kuchukua vyakula.
So there's a number of different baboon management tools that could be put in place, and certainly waste management is important, and that can definitely be improved. The fact that we haven't had proper workable baboon-proof bins available for 8 years now is really unacceptable. So there are a number of measures that can be put in place that should have been put in place, such as refuse management.
Kulingana na taasisi ya kitaifa ya viumbe hai ya Afrika Kusini, takriban nyani 500, miongoni mwao nyani wenye uzani wa kilo 44, huzunguka mitaani na makazi ya watu kila siku eneo hilo. Kevin Sewe, Mwanzo TV.